Mtoto wa kike ukimlea vizuri, ukampa adab nzuri, akhlaq nzuri, mpaka ukamwozesha kwa mume wake, basi watakuwa ni kinga kwako kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mtoto wa kike kama ni binti yako, angalia faida yake. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kanat lahu thalathatu banat fasabara alayhinna wasaqahunna wakasahunna kunna lahu hijaban minan nar.
Allahu akbar.
Atakayejaliwa kupata watoto wa kike watatu, mabinti watatu, akafanya subira juu yao katika kuwalea, kwa sababu malezi ya mtoto wa kike tofauti na malezi ya mtoto wa kiume. Na ulama wanasema, kwa nini Mtume anasema fasabara alaihinna? Kwa sababu Mtume ametumwa katika kipindi ambacho palikuwa na Waarabu wanaamini mtoto wa kike hana thamani kabisa. Ndio maana akasema atakayepewa watoto watatu wa kiume akawafanyia subira, fa saqahunna, akawalisha vizuri, akawanywesha vizuri, akawavisha vizuri, yani kawatunza vya kutosha, ma yuqassir maahum, kunna lahu hijaban minan nar. Siku ya Kiyama watoto hawa wa kike watakuwa ni kinga yake yeye kutokana na moto wa Jahannam. Binafsi sijawahi kusoma hadithi iliyosema mtoto wa kiume ni kinga yako ya moto, lakini hadithi ziko chungu nzima zinazoonyesha mtoto wa kike ukimlea vizuri, ukampa adab nzuri, akhlaq nzuri, mpaka ukamwozesha kwa mume wake, basi watakuwa ni kinga kwako kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala.